Nitampa mapenzi kaka.
Mapenzi?
Jay, tulia Jay, Jay tulia.
Watu nani?
Naitwa Nura.
Nura. Jina zuri sana. Kuwa mwangalifu. Sehemu hizi watu huteleza sana. Chunga sana za dondosha mtu mwingine pia.
Asante.
Uenda wapi nikupeleke?
Niende nyumbani?
Tunaweza enda sote. Subiri kwanza. Nitakupeleka. Kwani vipi, hauna namba ya simu?
Sina simu.
Na sasa nitakuona vipi tena?
Leo ni siku yangu ya kuni, naenda kuchukua kuni kule kwenye mikoma.
Kwa naweza kusubiria huko?
Saa 10.
Kama hutujali basi tutakuwa kusubiria huko.
Sawa. Twende. Wewe una mitani lakini unajua na dakika 30 peke yake.
Au usijali. Kwani nimeshakutafutia mama.
Ha?
Kwa hizo dakika 30 naomba tusitumie kuongea. Tafadhali.
Naam.
Huu mguu wa kwako bwana.
Mguu upi sasa?
Na maisha sisi tumekuja hapa tumekufuata wewe.
Oh, mmekuja mmenipata mimi.
Eh.
Nawasikiza.
Ndio yule nilikuwa nakwambia nitamleta kakangu huyu.
Oh,
Anaitwa Jay. So Jay, huyu ndio Ulise huyu.
Huyu ndo kakake yule.
ndio.
Ulisema itwaje yule msichana?
Nura.
Nura.
Eh.
Sawa, sawa.
Karibuni sana.
So nataka tuelekeze kwa wapi Nura sasa hivi?
Alafu kumaliza sasa.
Mungependa vipi bwana? Unajua hamjajieleza, alafu mnataka mwelekezo.
Huyu ndo tunafaa tumpelekele chombo bwana. Huyu ndo tunafaa tumpelekele chombo Ulise. Mbona?
Umesema itwa Ulise?
Ah,
Wajua watu kasi sisi si watu wa kuongea sana. Watu wa vitendo, waelewa. Watu wa vitendo.
Eh.
Sasa Ulise, mimi kama alivyokuelezea, mimi brother yake Hoka hapo, eh? Mimi naitwa Bajei. Sasa Hoka aliniambia, manake huu mtaa, wajua hichi kijiji ni kidogo sana.
ndio.
Lakini vijiji tumepita vingi sana, Ulise, vingi sana, lot of vijiji.
Ndio.
Lakini brother wangu akaniambia, kwa sababu mimi natafuta mke nioe. Brother wangu akaniambia kuna mtoto mali safi sana anaitwa Nura. Nikamwambia why not? Why not?
Yeah.
Nikasema wacha tuende kidogo. Akaniambia, lakini aliniambia kwamba na brother yake yuitwa sana, nikasema mambo madogo. Kuna vitu ambavyo tumekupangia.
Mwamtaka dadangu mtanipa nini?
Oka. Umwambie aje, umwambie.
Hey, huyo tumekuja sisi, tumekuja. Wewe ulikuwa unataka nini? Ana mali huyo. Wewe ulikuwa unataka nini? Unataka kupewa nini?
Mali gani?
Angalia, angalia. Okay brother, okay brother. Wacha nimwambie.
Okay.
Brother, kuna heka 5 pale Bububu, heka 5.
Tano.
Nilisema mimi nikipata chombo ambacho mali safi, vitu vyangu, huyo mtu nitamkabidhi heka 5. Kwa hiyo wewe nitakupatia heka 5. Pale Bububu.
Tano. Tano bro.
Wai, si ukachelewa.
Kakangu hayuko nyumbani. Ametoka, amesema yuenda kuangalia shamba la mama kule.
Sasa wewe na shida basi, acha nikupeleke. Nitakufikisha mpaka nyumbani.
Sawa. Alafu kutoka hapo enda wapi?
Nilikuwa nafaa kwenda shambani saa hizi. Kwani haiwezekani?
Inawezekana. Nini tena?
Sijali, nilikuwa ni mdudu tu.
Kakangu ni mkali achu. Huu mtaa mzima anamuogopa.
Mimi simuogopi. Sijua tena mimi kidume. Unijua tena.
Aya.
Mwelezee bro, mwelezee.
Sasa heka 5 nitakupatia. Alafu nimeangalia hichi kijiji kidogo kimepigwa na jua kali, na nikakuangalia pia wewe. Unajua wewe waweza kuwa ni wewe ni mweupe lakini jua kidogo limekupiga jingi sana. Sasa kwa sasa hivi sasa sema nitaleta gari kidogo itakuwa imekupita. Nitakuletea, sikiza kijana. Mimi nitakuletea pikipiki. Ile pikipiki litakusaidia hapa mtaani kufanya boda boda. Alafu
Unajua kuendesha pikipiki, si ndio?
Sijui.
hujui utaorganize, atafundishwa.
Mambo ndio yamekuja bwana. Yeah. Sawa, usio na wasiwasi.
Angalia brother. Brother amenisifia sana kuhusu dadako. Ni kweli ni mzuri?
Dadangu ni mzuri. Alafu mtaa mzima wanamuogopa kama ni mami mwenyewe siwezi kubali dadangu achezewe.
I like that. I like
Yaani ukimpata yule, yani wewe sidhani kama utakuwa na familia nyingi zitakuja kukusalimia.
that.
Utakuwa ni amani tu.
Kwa hiyo wasema embe bado bichi.
Tumbo bado hata hakijatumika yani. Wewe kama ingekuwa bike ni mpe ungeanza kungurumisha yeye.
Asante. Thank you brother, thank you. I like that. I like that. I like that.
Sasa hivi anakuja hata ndio mida yake anatoka kitambo sana sasa hivi.
Nakwambia kutoka huko vijijini kidogo unajua.
Mtafurahi.
Oka, chombo changu.
Tumepata! Tumepata!
Mtafurahi. Nakwambia karibuni sana. Kama ni mke yani hata msitafute tena.
Sawa, usijali.
Okay. On top of that.
Yes.
Mi unajua ni mtu wa kuongea na kutenda.
Maliza kila kitu. Maliza.
Nikishampatia lile shamba, nikishampatia na pikipiki nitakuongeza 100,000.
Maneno sio hayo bro. Nilikwambia huyu mtu amejipanga bro. Amejipanga huyu mtu. Ni wewe tu sasa.
Shambani kutoka hapa waenda eh?
Lazima nifike.
Sawa.
Shetani wametoka wapi kuja kuniharibia mimi riziki zangu jameni?
Achukimbia. Achukimbia. Kakangu.
Wewe ni nani?
Alikuwa amenisaidia kuni.
We nyamaza. Kusaidia kuni wewe ni mzazi wake.
Brother, msichana ndio huyo. Ndio hichi chombo. Ah, kazuri.
Wewe ni nani?
Achumagulu.
Chumagulu.
Mwagulu bro.
Wewe una bahati, kuna wageni pale, ningekukata mambao vibaya sana. Bro, unatoa wapi ujasiri wa kutembea na dada yangu? Wewe ni wa wapi kwanza?
Mimi natokea hapo chini kaka. Hapo kwa mzee Magulu hapo chini.
Sikiliza bro, dada yangu hana mazoea na mtu wowote, hata salamu hawezi tikia kwa mtu ambaye kwamba hamjui. Wewe ujasiri ulitoa wapi mpaka unambebea hadi kuni?
Kaka mimi nampenda sana.
Unampenda dada yangu, unampenda? Mapenzi gani uko nayo mwenyewe mfaneti wewe? Mapenzi gani utampatia dada yangu wewe?
Yaani majaliwa tu kaka, lakini mimi nampenda sana dada yako.
Sikiliza bro, kaa mbali na dada yangu. Siku nyingine, siku nyingine Nikuone tu umeambatana naye. Sikiliza nikwambie. Unaona wale pale? Nu, unaona pale? Wale pale ndo kuna mume wa Nu. Unashangaa nini wewe? Sikiza bro. Kaa mbali na dada. Wewe utampa nini dada yangu wewe?
Bro, nitampa mapenzi kaka.
Mapenzi?
Je, tulia je, tulia. Ule anatutengenezea sisi maneno. Tulia je, tulia.
Mjinga mkubwa wewe.
Anatutengenezea maneno yule. Tulia.
Sawa.
Tulia tu hivi.
Sawa.
Anatutengenezea maneno yule. Sasa relax.
Kula mtama.